Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. Bwana, maisha bwana yanatofautiana.
Sana sana. Unajua kila mtu unaambiwa anakula kulingana na urefu wa kamba yake. Huwezi ukaforce kitu kiwe wakati wewe huwezi.
Kweli utapasuka mkundu.
Umeona utapasuka. Watu wanakwambia ukiiga kunya kwa tembo utachanika msamba. Kwa hiyo ndio hivyo bana, kila mtu anakula kulingana na urefu wa kamba yake.
Kweli kabisa.
Ya, kwa hiyo ndio hivyo tunaweza kuona Zari
Bwana, tunafahamu bwana, zimebaki siku chache tu kuweza kufika siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassan Zari Boss Lady ambaye ni Tiffah. Na tumeanza kwanza kwa kusema kwamba kila mmoja hura kwa urefu ya kamba yake, kwa sababu kuna watu ambao hata birthday kufanya ni kasheshe. Mimi binafsi tu mwenyewe toka nimezaliwa sijawahi kufanya birthday.
changamoto. Sasa unaanzaje kufanya birthday kwanza? Eh? Unajua
Alafu nasikia wanaume aga wafanyi birthday bwana.
wanafanya bana.
Mchakalikaji.
Diamond unaonaga anafanya nini nini? Yaani kwa sababu tu ya nafasi ya maisha, hatuna uwezo, uchumi wetu kidogo upo chini, bado tupo low key,
Eti bado tuko loki.
kwa lazima tukubaliane na hayo tu, tunaangalia tu za wenzetu na comment long live we say happy birthday si nini, Mungu akupe baraka, si inaisha hapo hapo.
Birthday bwana. Uishi maisha buku.
Maisha marefu, miaka 2000 si kama namba za simu. Maisha yanaendelea tu kama yale. Na bana unajua mwezi bana ni mwendo tu basi tunaanza na Tiffah.
Kweli.
Tiffah atakuwa mwezi wa 8, mamake atakuwa mwezi wa 9, babake atakuwa mwezi wa 10. Kwa hiyo yani kuanzia sasa hivi mwezi huu anazaliwa nani?
Ni moto.
Na Tiffah.
Tiffah.
Mwezi unaofuata mwezi wa 9 ni Zari. Mwezi wa 10 itakuwa ni siku hiyo, siku ya tarehe 2 itakuwa ni Diamond Platnumz, yani ambayo ni Nasibu na Nasibu Junior, mtoto wa Tanasha. Tarehe 1 ya tarehe 2 mwezi wa 10 wote wanazaliwa Diamond na mtoto wake.
Tarehe 1. Ya, sasa bado siku kadhaa, lakini mitandaoni bwana kumechafuka. Zawadi zimekuwa ni nyingi sana ambazo Zarina Hassan Zari Boss Lady kaziandaa kwa ajili ya mtoto wake.
Yeah. Unajua watu wenye pesa.
Watu wenye pesa zao bwana, unaandalia mazagazaga yani.
Unaandalia mtoto zawadi mapema kwanza, unamletea.
Kweli.
Kwa hiyo ni tarehe 6 leo, tarehe ngapi? Tarehe 4 leo.
Leo tarehe 4.
Leo tarehe 4. Kwa hiyo kesho kutwa ndio siku yake ya kuzaliwa. Huenda baba ni tarehe 6, huenda babake naye akatuma kitu chochote.
Okay, tarehe 6. Okay. Yaani lazima.
Lazima mtoto wake anazaliwa anakamilisha miaka 6 sasa, itakuwa mitano, kwa sababu si 2005, 2015 alizaliwa.
Lazima. Anakamilisha miaka 5 ya 2015.
Ya, alizaliwa 2015.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi anaenda kukamilisha miaka 5.
Miaka 5.
Anakuwa bana binti huyu.
Enda bwana. Hebu tuangalie zawadi ambazo leo mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameonekana kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story, na watu bwana wameweza kufurahia sana kutokana na hizi zawadi. Tutazame zawadi hapo alafu tuje tuendelee na vitu vingine. Sasa kama ambavyo tumeona zawadi, bwana, hizi ni nguo nini nini nini, au sio?
Ya, ni nguo zina majina nini? Zari T E C.
Naona hapa T Zari, sijui Kanila ni hapa hivi.
Kwa Kanila ni F T.
Tiffah huyu hapo.
Kwa hiyo mtu wanatengenezewa manguo yao bana, watu wenye pesa. Nguo zao afu na picha, sio nguo tu labda na jina la Zari, yani na picha.
Pesa zao.
Yani unakuwa na picha ya Tiffah.
Hapa sikwenda tu kuna nile kupachika hizo.
Unaenda kuprint ya, unaenda kuambia nitengenezeni nini hivi na hivi kwa sababu ya kwa ajili ya tukio fulani. Of course wataua. Ni zawadi zimeanza kwenda kwa mtoto, waonekane fresh.
Kweli. Kwa maana yake sasa hapa tuko tunangoja sasa tuje tuone familia kwa upande wa pili, familia ya Madoni, Royal Family wenyewe watatuma nini kwenda kwa wale watoto.
Ya baba.
By the way ni kitu kikubwa sana.
Ya lazima kwanza kwa sababu lazima watafanya bibi yake lazima atafanya kitu chochote.
Unajua kwenye birthday zilizopita Diamond tulikuwa tunaona tu anaposti.
Yeah.
Lakini Nillan pia alikuwa anaposti nanili, lakini kutuma zawadi zile ilikuwa kwa sababu unajua tena maelewano yalikuwa yapo.
Ilikuwa hajawahi. Alikuwa yapo kweli.
Na sasa hivi manake ndio mwaka wa kwanza ambao kwa mara ya kwanza si mwaka wa kwanza, huko nyuma kidogo alikuwa anasherehekea na nini, lakini kwa sasa hivi manake toka sasa aliporudi kwa mara ya kwanza sasa anaenda kula tena birthday au kumbukumbu ya kuzaliwa ya Tiffah wakiwa katika maelewano mazuri.
Kiwa wameelewana. Mi lazima watafanya kitu chochote kwa sababu Bibi yao tunaonaga ilikuwa siku yake ya kuzaliwa, akina Tiffah waliweza kusema happy birthday bibi. Kwa hiyo naye bibi yake lazima atatoa kitu chochote kwa kuelekea kwa mjukuu wake. Diamond pia lazima ataongea kitu chochote kuhusiana na mtoto wake au atatuma kitu au zawadi yoyote kwa sababu mtu ana pesa.
Pesa inaongea.
Pesa inaongea, ana pesa Diamond, sio mnyonge. Msinzo mwenyewe ameshaheshimu. Mpaka kabidi aanze kuimba.
Akanyosha mikono juu.
Akaanza kuimba Dangote baba lao kweli. Yule nani Bobu.
Bobu, shemeji.
Da, nimekubali bana Dangote kweli baba lao.
Wewe unashindana na mtu kama huyo.
Mtu anakuja na begi la hela.
Mtu hela zina mahesabu.
Anakuambia toa, yaani anakuambia una hesabu moja moja, yeye anatoa fungu la milioni anatupa mezani. Weka naye milioni. Kwa hiyo lazima
Hata akina Tiffah akija kukua akakuta vurugu kama hiyo.
Wasema, unajua kwamba miliki hela lakini usipige nazo. Nani yule anasemaga uwe na pesa lakini usipige nazo picha, Mwana FA. Unajua yake nakaga inaumiza sana. Ushapiga picha kipindi hicho na hela nyingi sana, alafu au na video, alafu unakuja ukaja ukachalala bahati mbaya, hali ikakupiga yani. Alafu unaanza kuangalia, sasa iko na hela hapa. Unajua ili begi iko na milioni 400. Unaanza kuangalia unalia machozi unatetemeka.
Juu zilienda wapi?
Hujui zienda wapi. Of course
Hivi kitu maana yake hata Zari alikuwa niona.
Ya, aliona live, alicheki. Alicheki kabisa, yani hata kama anavunga asema yani alicheki, au alitumia kwamba alicheki kama ile clip ya anacheza.
mwanzo mwisho
Alikuwa anacheza na kina Hamisa, alikuwa anacheza na wewe alafu anasema Zari mama lao. Wale mashabiki wa nani wanataka wale mazali, si Zari Daily Hard Fans, si nini nini. Waliweza kuchukua ile clip na Diamond anasema Zari mama lao, wakawa wamepost, maana yake Zari aliiona. Kwa hata hii
Alicha hivyo anakuwa anafuatilia YouTube.
Anakuwa anafuatilia hata YouTube. Hata kwa hata ya Ilikuwa ni live ya.
Maana YouTube sinakuwa inaenda live. Kwa maana yake hatu tukasema kwamba eti Zari hakuiona hii.
Aliona mume wake anamwaga pesa. Kwa sababu beno unamwona alitoa pesa, beno unaona machozi tu lazima ujue kwamba
Kwa sasa maana yake alivyomwaga hivyo hela alafu asitume zawadi kwa Tiffah.
Kwa Tiffah ya mtoto wake anazaliwa.
Inakuwa Zari atapanda juu.
Zari anakuwa tena Zari Zalini. Na ninavyosikia Diamond anataka kuoa, mara tena sijui kamshukuru Diamond, amemshukuru Hamisa. Unajua yani unajua watu Diamond haeleweki yani.
Diamond haeleweki siku hizi.
Diamond anataka kuoa. Sisi tena kamshukuru Hamisa. Kwa tena Zari akicheki tena hapo ameposti Diamond. Alafu Zari alimwanifollow eti? Hawapo kabisa tena mshikaji.
Hadi leo.
Diamond lakini Babu Tale tu kwa watu wa kwa haonege yale ya Diamond anayofanya.
Amemfollow Babu Tale tu. Ya labda atumiwa na mtu.
Labda ambiwe kwamba ise Diamond unajua akafanya kitu fulani, Diamond akafanya kitu fulani. Lakini yule ni Simba. Watu fanyeje yani, wewe umtishi yule. Simba anaoa mwanamke mwingine na maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea mbele. Hela inaongea.
Pesa inaongea bana.
Pesa inaongea.
Kwa mtoto wake ndio hivyo anatimiza miaka 5. Lakini miaka 5 una mjanja mjanja sana yule mtoto.
Shehe, kumbe alikuwa na umri mdogo bwana.
Miaka 4 ndio maana hata mama yake alikuwa anasema mtoto ana miaka 4 anawazidi wanaume 15 wa Tanzania. Si hatari.
Tu si kubwa hilo ukilifikiria kwa makini.
Wanaume 15 wa Tanzania ambao wamekomaa, sio tu wanaume labda miaka 10, mmekomaa ni wale wanaume 15. Mnasikia akili na Tiffah. Zari alikuwa anatutukana kiukweli. Alitutukana.
Kile wanaume 15.
Tuzidiwe na katoto kadogo miaka 4. Zari au usije Tanzania. Tutakurudisha airport au unafikia selo.
Kwa maana yake hata Diamond wajikusanye na Diamond akiwemo pia.
Wanaume 15 wa Tanzania na babake akiwemo, babake na Diamond na Tiffah na yumo.
Maana yake akili anazidiwa.
Au WCB nzima wote wale 15 akina Mbosso, Lava Lava, Rayvanny, wote wale akina Babu Tale, Kadomomo, wote. Yaani wote Don Fumbwe wote. Sisi hatumo kwa sababu sisi wa Tanzania, sisi tuko wale ambao wanajulikana ndo walikuwa wanatakiwa Zari aseme wanaume 15 wa Tanzania. Yaani wale akina Don Fumbwe, Salamu SK, Kindo wote wale.
Msalimie Mkubwa Fella.
Bana ndio hivyo bana, mtoto anakamilisha miaka 5 na ameshaanza kupokea mazawadi.
Ya, mengi mengi.
Watu wanaanza kujiandaa kumpelekea zawadi.
Kweli.
Kwa sababu yule ni mtoto wa mastaa, mama star, baba star, lazima atapewa zawadi zaidi ya hizo.
Ya, nyingi, tutegemee nyingi zaidi.
Ya, sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini bwana, kuhusiana na hii pre-birthday gifts ambazo tumekuletea kutoka kwake mwanadada Zarinah Hassan Zari Boss Lady. Weka komenti yako hapo chini na sitopita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.